Kuelezea aina za kuma tamu. Jamani, kuna kuma nyingine ni tamu, mwanaume akiipata anaionea wivu, hataki kuikosa. Sasa hizi kuma jamani, kila mtu anajua kuma ni kuma, lakini kuna kuma zimetofautiana. Ndio pale unapokuta bebi wako anaanza kutoa siri, hey, mwanamke wangu wewe mtamu, sijai kukutana na mtu kama wewe, ulikuwa wapi? Umechelewa wapi nisikupate? Jamani, kuma ziko tamu na ziko ambazo sio tamu. Sasa niende hii mada niwaelezee vizuri, hata nyinyi dada zangu, shoga zangu ambao mnahisi kwenye kasoro mmo, pia mna uwezo wa kubadilika. Jamani, unavyokitunza kitu chako ndivyo kinavyoenda kukutunza na wewe. Kwanza nitaelezea ziko ngapi kuma tamu, ni aina ipi ya kuma tamu wanaume huwa wanaipenda. Alafu tena nitakuja kueleza dada zangu, shoga zangu, vipenzi vyangu na marafiki zangu jinsi ya kutunza kuma zenu. Hilo nahisi nitaeleza leo ama sitawaeleza leo, lakini leo nataka kwanza mjue kwamba kuma tamu ikoje. Kuma tamu ni kuma mnato. Kuma mnato nikimaanisha kuma mnato, wengine wanajua kuma kavu. Sio kavu, nielewe, kuna mnato na kavu. Kuma tamu ni ile kuma ambayo ni kama umeingiza ka kidole kwenye tope la udongo, ule udongo finyanzi ile, si ndio? Eh? Rahisi wote mnaojua udongo, kuna ule udongo ukiingiza una kama mchanga mchanga, ukiingiza gupwa unatoa kama lilivyo, pengine hata kuchafuka halijachafuka, pengine yani hata haieleweki. Lakini kuna hizi kuma jamani, hizi unakuwa kama unatafuna kamuogo, kale kamuogo kenye unga kale, hizi kuma wanaume huwa wanapenda. Jamani, hizi kuma huwa zinawashika vizuri wanaume, na si tu kwamba labda wengine sawa tumezaliwa nazo, yaani tunajua tu kuzitunza, lakini kuna wale wengine wamezaliwa na zile kuma ambazo zina maji ama zina siri ya kuregea. Sio kama jamani, siamini kama kuna mtu amezaliwa ana kuma ya kuregea, ni utunzaji wako. Kuna hawa wenzangu na mimi, mnapomaliza kufanya tendo la ndoa, mwanaume akimaliza kalala huku na wewe umelala huku, hauna time ya kwenda kuosha kuma yako. Jamani, shahawa ni sumu mbaya. Shahawa ni sumu mbaya kwenye kuma, inatepetesha kuma yako. Jitahidi sana mwanamke uoshe kuma yako kila unapomaliza tendo. Mwingine anatomba usiku jamani, analala mpaka asubuhi ya tendo, anaenda kuosha kuma. Huu ni uchafu, cha kwanza. Cha pili, unaharibikiwa mwenyewe. Ile shahawa inapokaa pale, na maana kuma ina mtindo wa kujivuta na kujirudi hivi. Kuma ina uwezo wa kutanuka na ikasinyaa ikasinyaa ikarudi kabisa, hata unatia kidole hivyo, ukishaiosha unatia kidole chako mwenyewe kikatae kupita, kwa sababu ni safi. Pakiwa pasafi kana, lakini shida yangu pakiwa pana ute mingi, ukizingatia na hizo shahawa pana kama saa ngapi patarudi? Haparudi, na ndo panalemaa hivyo. Leo umeilaza na shahawa, kesho umeilaza na shahawa, lini kuma yako itakuja kushikana na kunata eh? Sasa niwaambie tu, kama nyinyi ni wavivu dada zangu kujiosha, mtakuwa mnabadilishwa kila siku. Unakutana na boy umempenda, lakini akiingia ndani anaogelea. Nani anakubali jamani eh? Kila mwanaume anapenda raha kwa mpenzi wake. Sasa wewe mwenzangu na mimi unaenda unamwogelesha mtoto wa watu, anaingia kwenye jaba, anaingia kwenye dimbwi kwa ujinga wako. Utakaa ukiangalia wenzako ananunuliwa iPhone, wenzako ananunuliwa marange. Jamani, nasikia raha nikiongea hivi kwa sababu gani? Kuna watu huwa hawana akili na kuna wajanja mjini washafunguka akili. Dada yangu, ukitaka mwanaume akugande, mwanaume akushike, mwanaume akuwaze, kuma mnato inasugua kichwa cha mwanaume vizuri, kile kichwa cha mboke kinasuguliwa vizuri. Lakini kuma ambayo imeregea, kila anavyotia, hata akisema anaenda ukutani, anatereza tu, anapuyanga tu, kimboko inapuyanga humo ndani, hivi kubwa iwe ndogo inapuyanga, haijui kushikiliwa. Jamani, kuma nzuri ni ile ambayo imeshaingia ndani yenyewe inashika hivi, anaingia kwa shida.
Anatoka kwa shida, anaingia kwa shida, anatoka kwa shida, huku akitereza tereza. Jamani, hiyo ndio kuma wanaume wanazozipenda. Sasa wewe ndugu yangu, na wewe uliyeumbwa na kuma maji, sikulaumu sana, labda ndio maumbile yako, lakini kitaalamu kuna vyakula ambavyo unatakiwa ule. Sitakwambia leo, nitakwambia siku nyingine. Kuna vyakula ambavyo unatakiwa ule ili vikaushe maji, na kuna vyakula ambavyo unatakiwa kuviepuka kula kwa sababu vinachuja maji sana kupelekea ukeni. Ngoja nikupe faida mbili shoga yangu, kwa sababu nakupenda na sipendi kuona wanawake tunadangadanga bila maana. Tunataka kila mtu awe na mpenzi wake mmoja anayemthamini na kumjali. Vitu viwili mwanamke anatakiwa kuepukana navyo ni kula sana kabichi na ndizi. Ndizi mbichi, si ndizi mbichi, ukizifululiza sana kuzila huwaga zina tabia kujenga jenga maji kwenye uke. Na ndio maana kuna sehemu moja sitaki kutaja, kule kunatoka wadada wenye maji, lakini sasa wakija mjini wakizigundua mbinu huwaga wanabadilika. Epuka vitu ambavyo vinachuja maji kuweka kwenye kuma, sawa? Naamini utaenda utaenjoy. Kabichi ni nzuri, lakini pia ni mbaya. Ni mbaya kwa kuchuja maji kuweka ukeni. Hivi vitu viepuke. Na wewe mwanakaka, kama umenisikiliza video yangu na mpenzi wako ana hizi shida, hebu jaribu kukaa naye, usikimbilie kumwacha. Kaa naye muulize, kwani hii shida imetokana na nini? Mpenzi wangu, kwa unafanya hivi, kwa unafanya hivi, ili tuzidi kuenjoy. Pengine unampenda demu wako, lakini tatizo kubwa ni kwamba kuma yake haikushiki uume vizuri. Mpe hizo mbinu nilizokupa. Ukishamaliza kumaliza ile tendo, mmeshamaliza kutongana, mwambie akaikoshe basi, ilale imekauka. Alafu kitu kingine, kama huyu demu wako na maji maji, na wewe mwambie aepuke kula hivyo vitu ambavyo nimekutajia hapo, ili uweze kuenjoy na ubaki naye huyo mwanamke. Usimwache tu kwa sababu hiyo vitu hivyo vinaondoka na vinakufanya uwe na amani na yeye awe na amani. Hakuna kitu kibaya kama mwanamke kuachwa kwa kasoro za uke wake. Kama vile nyinyi ambavyo huwa saa ingine mnavumiliwa kwenye shida zenu, na sisi jamani, mtustiri wakina dada na wakina dada, na nyinyi mnaonisikiliza jamani, badilikeni, tafuteni mbadala, tafuteni idea kwa wenzenu. Hakuna aliyezaliwa anajua, na ndio maana tunaweka haya madarasa ili kuambizana. Kuma tamu jamani, namalizia, kuma tamu ni kuma mnato, hizo wanaume wanapenda. Kwa kufikia hapa, naomba mada yangu ya leo ishie hapo. Nitakuja tena kuwaeleza siku nyingine mada nzuri zaidi. Kama huja subscribe chaneli yangu, naomba ukaguse kitufe chekundu usubscribe, na pia gusa alama ya kengele kupata notification zetu. Asante na kwa heri. Hello, mambo vipi? Leo nimekuja na mada yetu pendwa.